Pull up, pull up. Asante kwa yeyote yule ambaye uko tayari kututizama, lakini pia uko tayari kutusikiliza kupitia Uniline TV, kupitia YouTube, lakini pia kupitia Instagram ya Uniline TV, lakini pia ukiniandikia kupitia Chance TZA utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Hii hapa ni U Trends ya Uniline TV kama kawaida. Tunakuwa tunapiga stories zile kala ambazo zina trend sana mitandaoni, lakini pia tutakuwa tunapiga story kuhusiana na mambo ambayo wengi sana wanajiuliza imekuwaje, imekuwaje, lakini majibu hayapati. Sasa sisi kazi yetu ni moja tu, kuja kutoa solution, lakini pia kuweza kutoa majawabu ya yale mambo ambayo yanaendelea kuwasumbua watu vichwa vyao. Leo hii basi tugusie kwenye record label ya WCB Wasafi, yani nguzo ya Wasafi, lakini pia tutizame nguvu yao, uwezo wao, namna gani wanaweza kufanya kazi, lakini pia wale watu ambao wanafanya nao kazi ni watu wa design gani, lakini pia what's going on, what's coming up. Tuanze sasa kuona sasa nani mwanzilishi wa WCB Wasafi, Wasafi ilitokea wapi? Recently kuna watu hawajui WCB Wasafi ni nini. Yaani mtu anaona WCB lakini ile WCB hajui nini au vipi eh? By the way, WCB inamaanisha Wasafi Classic Baby, ambayo mwanzilishi wake Diamond Platnumz, lakini pia inajulikana Diamond Platnumz ni mwimbaji wa Bongo Flava, lakini pia hip hop anaimba, R&B anachapa, na ni raia wa Tanzania pia au vipi? Diamond Platnumz amekulia Tandale, Dar es Salaam, lakini pia amekuwa ni mwenyeji sana kule Kigoma, yani asili yake ni Kigoma, lakini ni mtu ambaye amekulia Pwani, nikimaanisha Dar es Salaam Tanzania, na mengi ambayo ameyafanya akiwa Dar es Salaam au vipi? Diamond Platnumz aliamua kuanzisha record label yake ya Wasafi akiwa yeye mwenyewe na watu wachache ambao walikuwa na manage kipindi kile, lakini so far so good. Baada ya miaka kwenda akaona si vyema aweze kuendeleza safari mwenyewe, ni vyema akawashika mkono wale watu ambao wanahisi labda wao wanahitaji nafasi ile na wakiipata basi wanaweza kuitumia vizuri. Basi ndipo akaamua sasa kuanza kusaini wasanii, lakini pia kuanza kufanya kazi na wasanii kama record label na kuweza kuhakikisha sasa anamtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Recently tunakumbuka wote au vipi, alianza na Harmonize kumsaini WCB, lakini pia baadaye akaja Rayvanny, baadaye akaja akafata Lava Lava, akaja Queen Darleen, akaja Mbosso. Kuna watu ambao hawajui Queen Darleen ilikuwaje akawa signed. Tunajua wote tunaelewa Queen Darleen ni dadake Diamond Platnumz, yani wale ni ndugu. Kwa hiyo obviously kaka na record label mimi napita tu, yani haina usumbufu wowote, tatizo inakuwa hamna au vipi? Na Harmonize kipindi ambacho ameanza mziki akiwa WCB Wasafi, alianza na ngoma yake ya Aiyola ambayo alienda kushuti South Africa for the first time. Yani anaanza mziki, kichupa chake cha kwanza akaenda kushuti South Africa. Unaweza ukaona nguvu ambayo Diamond Platnumz alipanga kuwekeza kwenye record label yake ya Wasafi Classic Baby, na tunaona kabisa matunda yakaonekana kwenye ngoma yake ya kwanza, japo diss zilikuwa nyingi sana kwa Harmonize, style yake ya mziki, vile anavyoimba, yani ile ni copy and paste ya Diamond Platnumz melodies. Kwa hiyo unaweza ukaona afu ukajiuliza usipate majibu, lakini zikaenda akaachia bado ambao alipiga na Diamond Platnumz featuring. Baada ya hapo sasa watu wakaanza nazo diss zikaendelea kuwa nyingi sana. Unajua mitaani napo, mtoto anaimba kama Diamond huyu bwana, mbona sauti yake Diamond, melody zile zile, tunamuelewaje? Watu wanaulizana vitu kama hizo hapo. Sasa baadaye kwenye harakati zake za muziki sasa kaona si vema aendelee vile vile kwenye Kwangwaru. Tukaja kuona alivyokuja kwenye Kwangwaru, ndo mabalaa yakazidi kuongezeka pale. Harmonize ndo milango yake ikawa mikubwa sasa. Ile Kwangwaru bwana ilikuwa ngoma moja worldwide sana, alifumua ile mbaya, lakini pia tunaona alimfikisha sehemu moja ama sehemu nyingine, kwa sababu ilikuwa ni bonge moja la ngoma kiukweli, ama nawadanganya? Lakini pia tukitizama kwenye ngoma ambazo ameshazifanya Harmonize kipindi kile akiwa Wasafi, sasa hivi yuko chini ya record label yake ambayo inajulikana kama Konde Music Worldwide, na sijui kama Harmonize pia naye ana mpango wa kusaini wasanii kama alivyofanya Diamond Platnumz alivyomsaini yeye pamoja na wenzie. Mimi naye atuelewa. Ameshafanya ngoma kibao Harmonize kipindi kwa Wasafi, pamoja na Shulala, Sina, Nambie, Happy Birthday, Nishachoka, Matatizo, Paranawe, Kainama. Kuna ngoma pia amezifanya nyingi sana na Yemi Alade, Show Me What You Got, ana ngoma nyingi sana Mr Eazi, Tepete, Ngoma kama hizo hapo. Lakini pia Kainama amefanya na Burna Boy, so unaweza ukaona Harmonize ni mtu ambaye hataki kupoa, na ngoma kibao amefanya na Scales, design kama hizo hapo. Lakini pia tukimgusia Queen Darleen ambaye ndio dada sasa wa Diamond Platnumz, lakini pia naye yuko chini ya record label ya Wasafi. Queen Darleen amekuwa so kusumbua sumbua sana zile, lakini pia amekuwa sio msanii wa kusema kwamba awekewe macho sana, atizamwe sana. Queen Darleen anafanya mziki bwana kwa staili yake ya kipekee yake, kwa sababu haonekani kufanya biashara kwenye mziki, anaonekana anafanya mziki for leisure, yani kwa ajili ya kujiburudisha yeye, si unajua. Lakini pia mafanzi wake ambao tayari anao anaelewana nao, kwa hiyo ndio maana anajaribu kucheza kwenye zile keys ambazo yeye anaona ni bora zaidi. Yani ukimgusia Harmonize Queen Darleen ni bwana, hapo unaweza ukaona tofauti upo, yani hustling tu za Harmonize na Queen Darleen tofauti kabisa, japo hapo alikuwa kwenye record label ambayo ni moja. Ni vitu kama hizo hapo au kwa sababu ni mtoto wa kike labda ndio maana hustling kama za Harmonize anashindwa kuzimudu. Lakini pia tumgusie Rayvanny. Rayvanny bwana ni kiumbe cha ajabu sana, yani ni msanii ambaye yuko multi-talented, ana kipaji kikubwa sana, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, yani kuimba, kurap, lakini pia kupiga freestyle zote anaweza kufanya kila aina ya muziki. Rayvanny ni mtu ambaye melodi yake ya kitofauti sana, ana melody fulani vya ambayo imejaa unyama mwingi sana. Ngoma ambazo amezifanya Rayvanny recent akiwa Wasafi ni nyingi kinoma, yani unaweza ukagusia moja moja alafu mwisho wa siku list ikawa ndefu ukachoka kunisikiliza, lakini twenzetu amefanya Makulusa, Unaibiwa, Chuma Ulete, Mbeleko, Zezeta, lakini pia amefanya Kwetu, ngoma yake ya kwanza kabisa kuiachia akiwa chini ya WCB Wasafi. Amefanya Give All, amefanya Sugu, Natafuta Kiki, Siri, ngoma kama hizo hapa. Lakini pia Rayvanny amekuja kwenda worldwide sana baada ya kufanya ngoma yake na Diamond Platnumz ambayo inajulikana kama Tetema. Tetema bwana ni ngoma ambayo yani imechanua sana, yani imekata mbuga kinoma noma worldwide. Yani baada ya kuachia Tetema basi Rayvanny ndo pale tukaanza kumsikia kwenye matuzo ya BET na nini, si unajua zile. Kwa hiyo Rayvanny ni msanii ambaye ana bahati sana kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia ana bahati kufanya kazi chini ya record label ya WCB Wasafi kwa sababu ni sehemu ambayo management yao wamesimama sana kwenye swala la kuongoza wasanii, au vipi? Sasa next up tugusie Lavalava ambaye pia ni msanii wa WCB Wasafi. Watu wanadisi sana Lavalava, ipo kimya sana Lavalava, anapotea. Lavalava mziki wake hawauelewi. Hivi ni nini tatizo? Labda ushawahi kuona kitu kama hicho? Lavalava ni msanii ambaye style yake ya muziki naye haina kasi kama alivyo Rayvanny na Diamond Platnumz na kipindi kile back in days alivyokuwa Harmonize. Yani kuna utofauti fulani hivi, yani unajua, yani utofauti wa wasanii wote wa WCB upo mkubwa sana, kwa sababu tunaona hata kwenye ufanyaji wao wa kazi. Sasa tunashindwa kuelewa ni labda management ambayo inatoa limit time kwa kila msanii ama inakuwaje au vipi? Lavalava amefanya ngoma kibao akiwa WCB Wasafi, amefanya Tuachane, Kilio, Dede, Utatulia, Teja, yani amefanya ngoma kibao. Sasa hivi Ate Kenya, lakini kuna ngoma ambayo ameachia iko na Meja Kunta, Wanga ndo ngoma ambayo iko mjini sasa hivi. Yani ukiulizia mitaa yote vichochoro wapi, wanakwambia bwana Wanga ndo ngoma ambayo wanaisikiliza. Sasa mimi na wewe hatujui. Twende kwa Mbosso sasa. Mbosso Khan, huyu namuita tajiri wa mahaba, yani fundi wa mahaba. Huyu ni Shalkani wa Bongo Tanzania au vipi? Kwa staili yake ya muziki, lakini pia kwa vitu ambavyo anavifanya kama Mbosso Khan au vipi, ni style fulani ya muziki wa slow, muziki fulani vya kubembeleza, muziki fulani yenye maudhui fulani ya kipwani haswa. Yani ukisikia muziki ambayo anaifanya Mbosso Khan huwezi kusikia kokote. Ni amejaa melody, ni mzuri wa uandishi, lakini pia Mbosso Khan ni msanii ambaye watu wengi sana hawawezi kugundua uwezo wake kwa urahisi, yani mpaka ile deep in ndio unaweza kugundua uwezo wa Mbosso Khan kwenye muziki wa Bongo Flava. Niseme amekuwa na bahati sana tangia amejiunga na WCB Wasafi, yani amekuwa ni bandika bandua, lakini pia kajulikana zaidi sana duniani. Yani watu wengi sana wanamjua sasa hivi Mbosso Khan. Hakuwa ni mtu wa kwenda kufanya show nje, kipindi kwa ya Moto Bendi walikuwa wanatoka mara moja moja sana sana kwenda kufanya show nje. Sasa hivi tunaona Mbosso Khan anaenda kufanya show nje Oman, anaenda kufanya show sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya nguvu na uwezo ambao wanao record label ya WCB Wasafi kwenye kusimamia wasanii, lakini pia kwenye kuwatafutia connection, wapi wasimame, wapi watue, wapi waende hivi, wapi waende hivi. Yoyote unaweza ukaiona kutoka kwenye nguvu ya WCB Wasafi. Wana uwezo mkubwa sana kuweza kusimamia watu wao au vipi. Lakini pia Kipindi kile ambacho WCB Wasafi inaanzishwa na mpaka sasa hivi inazidi kukua, kuna mameneja ambao wanamsimamia Diamond Platnumz, labda kama ulikuwa hujui, yupo Babu Tale, Sallam SK, Said Fella, lakini pia kuna mameneja wa wasanii sasa akina Ricardo Momo, Makame, Fumbwe, wote hao ni mameneja ambao wanasimamia wasanii pale ndani ya record label ya Wasafi. Sasa hao jamaa kwani wana siri gani? Hao jamaa wana uwezo gani? Watu wanashindwa kujiuliza labda kuchukua tekniki kama hizo hapo kutoka kwao, mimi na wewe hatujui. Sasa kazi ipo kwako, let's chill up. Lakini pia kutizama kupitia Uni Online TV kwenye YouTube, lakini pia kupitia Instagram ya Uni Online TV ni jambo la msingi sana. Tuendelee kupiga mastori. Unajua kabisa watu wanasubiria ngoma mpya kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia sasa hivi Rayvanny tunaona anatamba sana na EP yake Flowers, extended playlist, ngoma kali, ngoma 6 audio, lakini pia ameachia video 2. Kwa unaweza ukaona ni upepo gani ambao Rayvanny anaanza nao mwaka 2020. Mbosso Khan bado hatujaona mambo yake ya moto kuelekea mwaka 2020 na kwaje. Lava Lava tayari ameshaanza kuachia ngoma au vipi? Tukija kwa Diamond Platnumz, watu tunasubiri tuone moto unawasha vipi au vipi? Hapa tayari chat alishia kuwa nene na sign out kama hivyo hapo kwenye Instagram. Tuanze tukapiga story nyingi sana, andika Chance TZD utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane kule tuweze kumalizana. Kikubwa zaidi ni kuhusiana na UNFM kwenye Instagram, andika pale UNFM TZ, uweze kutufollow pale uweze kuona mambo mapya na mengi sana yanakuja au vipi? Hii hapa ni U Trends ya Uni Online TV, by the way naitwa Chance TZD.